Mtu anajifanya eti daktari anasaidia watu, eti mtu anajifanya eti ni mtume anasaidia watu, na chenye wanafanya sio poa. Kama wako na huu uwezo wa kusaidia watu, hakuna haja ya kuhitaji pesa eti nitumie pesa fulani alafu ndio nikusaidie. Yaani hata nashangaa, hata maombi.
Ala Kenya to Gulf, reggae ya ukweli, tuko pamoja, yeah. Achana na maboyfriends wa mitandao, achana na mapasto na mitume usiowajua, achana na madaktari wa kienyeji wanaowadanganya na michango ya kila saa hadi mnarudi bila choo. Wasichana wa Gulf, hebu amkeni jameni, yeah. Mlienda Saudi kutafuta maisha, lakini TikTok ikawageuzaisha. Kila weekend niko live na makeup kali, lakini home kuna bills hazijalipwa kabisa. Mama liwalia, baba kashika roho, lakini nyinyi mkaweka followers dondoho. Mna post God na emojis kali, lakini watoto wanalala njaa nyumbani. Achana na maboyfriends wa mitandao, achana na mapasto na mitume usiowajua, achana na madaktari wa kienyeji wanaowadanganya na michango ya kila saa hadi mnarudi bila choo. Wasichana wa Gulf, hebu fikirieni jameni. Boyfriend wa mtaa anapewa kila kitu, airtime bundles paka rent kidogo. Pasto anasema pandeni mbegu ya miujiza, lakini hakuna miracle, ni pesa zinatoweka. Daktari wa kienyeji anasema atafungwa njia ukitoa 10,000 kwa haraka bila hofu. Miaka 3 imeyeyuka kama jua, mnarudi home bila savings yoyote. Achana na maboyfriends wa mitandao, achana na mapasto na mitume usiowajua, achana na madaktari wa kienyeji wanaowadanganya na michango ya kila saa hadi mnarudi bila choo. Wasichana wa Gulf, amkeni, ndio wakati, yeah. Mnaambia watoto niangalieni, mimi ndio mzazi, lakini mlikuwa wapi mkilia Saudi? Familia iliwangoja kimya kimya, mkaweka social media juu kuliko wahenga. Achana na maboyfriends wa mitandao, achana na mapasto na mitume usiowajua, achana na madaktari wa kienyeji wanaowadanganya na michango ya kila saa hadi mnarudi bila choo. Wasichana wa Gulf, amkeni, ndio wakati, yeah.